Mjane wa marehemu Mrema amethibitisha kwamba vita bado inaendelea, licha ya kwamba yeye tunamuona ni mtu ambaye kama ame move on design fulani hivi kutokana na posti zake za mara kwa mara ambazo anaziachia akidhihirisha kwamba yuko salama, lakini si kwamba vita imeisha ama si kwamba hapitii yale magumu ambayo tuliyasikia kipindi kile siku chache tu mara baada ya kuondoka Mzee Mrema ambaye alifariki dunia tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka huu hapa 2022. Na hayo yote ameyazungumza katika hii siku ambayo alitimiza siku 40 tangu aweze kufariki. Na hii inadhihirisha kabisa kwamba kwake yeye Mrs. Mrema ni mtu ambaye anamkumbuka mume wake ama anazidi kumwenzi katika maisha yake, hata kama hayupo, lakini bado anatambua uwepo wake na bado anaendelea kuyaishi yale ambayo alihusiwa na mume wake kwamba hatofumba macho. Kitendo cha kutofumba macho ni kwamba hata kama nimelala, lakini si kwamba bana sito kulinda ama nini, yani jua kwamba mimi bado nipo na wewe, sitofumba macho, kwa sababu alikuwa anajua kabisa watoto wangu ni wa aina hii, kwa hiyo nitakapokuacha wewe ni lazima tu utapitia magumu. Kwa hiyo pambana na issue nyingine kama hizo. Nafahamu hata siku za hivi karibuni Mrs. Mrema mambo kadha wa kadha alikuwa anayaposti. Siku ile ambayo alitimiza siku 40, I mean, alipotimiza mwezi aliweza kuposti, lakini siku ambayo ilikuwa ni birthday yake huyu Mrs. Mrema aliposti akasema kwamba hawezi kukata keki kwa sababu bado yupo kwenye maombolezo, na ni kweli kwa sababu miezi mitatu bado haijakata, ndo kwanza mwezi mmoja na leo hii ndo tumetimiza siku 40. Of course so leo hii ilikuwa ni posti ya siku kama moja hivi iliyopita, kwa kwenye tarehe Oktoba 3, Oktoba 2 hivi ama moja ndo alitimiza siku 40 Mzee Mrema. Na huu hapa ndio ujumbe ambao Mrs. Doreen aliuandika juu ya mpenzi wake, huku akisema mapenzi yake yeye ni ya daima kwa mume wake huyu, yaani anamwambia huko mbinguni, yaani najua haupo, lakini siku zote mapenzi ya kweli huwa hayafi na upendo wa mkeo kwako wewe ni wa milele. Ana maneno mazito kweli kweli Mrs. Mrema. Na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo watu wanavyozidi kumuelewa huyu mama, ukiachana na vile ambavyo alipata mashambulio mengi sana ya maneno, comment, ukienda huko ameambiwa hiki, ukienda huko kimefanywa hiki, kutokana tu na yeye kufunguka, ikiwa hata bado wiki ilikuwa haijakata tangu aweze kumpoteza mume wake. Kitendo cha kufunguka vile ama kutoa yale mambo ya ndani kule, wengi wakawa wanasema hivi huyu anaumia kweli? Mbona kama mkavu? Mbona kama hajaumizwa? Ona yani hata bado eda hajatoka, lakini ameanza kuzungumzia mambo ambayo yanaendelea. Wengi hawakuwa wakimuelewa, ila alizungumza vile ili tu kuweka hadhira wazi kabisa kwamba ni kweli haya mambo yanaendelea, lakini kwa kuwa mume wangu alifia mikononi mwangu na kuna maneno ambayo aliniachia, basi nitaendelea kuyaishi, sitaogopa kwa sababu najua mtetezi wangu yu hai. Wengi sana walimpiga vita, wengine wakamwambia we kwa kuwa unajiweza, si mjane yule wa miaka 70 kwamba anahitaji kusaidiwa, nenda tu mama kaanze kivingine, bado umri upo, bado una nguvu, unaweza kuolewa tena. Na juzi kati tu hapa aliweza kushare ile post, watu wakamwambia kwamba unaweza ukaolewa tena, yani ni hivyo, akasema amen, yani kwa maana kwamba ameridhia, hata kama mwanaume akija sasa hivi anahitaji kufunga naye ndoa ataenda. Yes, yani ataenda, atafunga naye ndoa, maisha mengine yataendelea, kwa sababu umri wa miaka 39 jamani, ni umri wa kajala huo. Yes, kwa ana uwezo wa kupata mwanamume mwingine tena hata mdogo, akaendelea na maisha yake mengine. Alichokifanya sasa Mrs. Mrema katika hizi siku 40 ambazo mume wake amezitimiza tangu kifo chake, aliweza kuandika hivi. Kwenye hii ya kwanza kabisa aliweza kuposti picha akiwa yeye na mume wake, then akaandika love never die, your wife's love for you is everlasting. Inamaanisha kwamba mapenzi huwa hayafi na mapenzi ya mke wako kwako ni ya milele, yani milele ataendelea kukukumbuka. Hii hapa akaandika caption ndefu tena kwa herufi kubwa. Herufi kubwa means ni msisitizo, kila mmoja aweze kuona kabisa. Aliandika siku 40 zimetimia tangu Mungu alipowatuma malaika zake kukuchukua ukakae nao mbinguni. Haikuwa na haijawahi kuwa rahisi kwangu kuamini kuwa haupo tena pembeni yangu, nikikuhudumia na tukicheka pamoja. Namtukuza Mungu na kukuombea kila siku. Ni mengi yameendelea tangu ulipoondoka na mpaka leo kufikia siku 40, lakini bado niko Salama. Naamini katika maneno yako ulioniambia kuwa hautalala Agustino wangu, usifumbe macho. Mungu alinijalia kukuomboleza mpaka leo bila kuchoka wala kukata tamaa. Ndio upendo wako uliodhihirishia ulimwengu kwa mapenzi yako ya wazi kwangu yamenifanya nishindwe kukusahau hata kwa dakika moja. Nami nitaendelea kukupenda siku zote za maisha yangu. Sitajali watu wanasema nini na wanatafsiri nini wala watanitukana kiasi gani, bali nitaangalia upendo wangu kwako na nitaendelea kuenzi upendo wangu kwako. Nimekuombea misa za miezi 6 na nitaendelea kukuombea kila mara, sitachoka. Endelea kupumzika salama kipenzi changu, Tino wangu, Mrema wangu, mwana waliatonga. I will hold you in my heart until I can hold you again in heaven, my true love. Aliandika hivyo. Kwa mwisho amemalizia na ung'enge, lakini anamaanisha kwamba nitakushikilia kwenye moyo wangu mpaka, yani nitakushikilia tena huko mbinguni. Anapenda kumuita my true love, yani mpenzi wake wa kweli. Sasa kuna kitu hapa ambacho amekielezea na ndio hiko ambacho nilitangulia kusema kwamba bado kuna vita, yani bado anatuambia kwamba mambo bado hayajakaa vizuri, lakini ndio hivyo, hawezi akakata tamaa. Yani hawezi akakata tamaa. Anakwambia namtukuza Mungu na kukuombea kila siku. Ni mengi yameendelea tangu ulipoondoka mpaka leo. Yani tangu ulipoondoka huko nyuma, yani ni kama umeniachia shida fulani hivi, na mpaka leo umefikisha siku 40. Lakini anachomshukuru Mungu ni kwamba yeye bado yuko salama na anaamini katika maneno ambayo aliachiwa na huyu mume wake kwamba hatafumba macho wala hatalala. Na anakuambia ule upendo ambao aliuonyesha Mrema hadharani, yes, ndo kitu ambacho kinasababisha yeye ashindwe kumsahau katika maisha yake. Na anasema ataendelea kumpenda, hatajali watu wanasema nini, hatajali watu wanatafsiri nini, hatajali watu wanamtukana kiasi gani, yeye ataendelea mbele. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba hatajali watu wanamsema ama kumtafsiri nini, huenda tayari anavisikia vitu vinasemwa, anasikia watu vitu vinazungumzwa, anasikia watu wanamtukana, anasikia watu wanamdhihaki, lakini anasema kwamba upendo wake kwa Mrema hautokufa. Jamani, Bi Doreen kweli anaweza akamove on, kweli anaweza akaolewa na mwanaume mwingine? Sababu unajua unapoenda kwa mtu mwingine ni kwamba haimaanishi kwamba umemsahau yule ambaye ulikuwa naye kwa kuwa amefariki, hapana, lakini kuna namna fulani hivi ni kama unashindwa hivi, yani kuna ile hali ya hofu ambayo inakujia na kusema hapana, ngoja tu niendelee kuwa single mama hivi hivi, niendelee kumwenzi mume wangu aliyetangulia mbele za haki, sababu kitendo cha mimi kuingia kwenye ndoa nyingine taonekana kama ni namna gani vipi. Sasa tuelewe kama ataingia huko ama ni vipi, lakini comment nyingi sana zinaonyesha ile hali ya kumtia moyo. Ni tofauti na kipindi cha nyuma, akiweza akiposti kitu Mrs. Mrema, watu wengi sana wanamshambulia, wanamwambia nenda zako, umefuata mali, nenda zako, umeficha funguo ya gari, umeficha kadi za benki. Yani maneno mengi sana alikuwa anawekewa, lakini hapa nakutana na comment nyingi sana ambazo ni za kumtia moyo, ni za kumbembeleza, ni za kumwombea, ni za kumtakia kheri, mema na mambo mengine kama hayo. Kama huyu hapa rafiki yake kipenzi Sakina Lyoka alimwambia my love, pole sana na kuelewa. Lakini mwingine akasema pole sana, Mungu akulipe kheri yako, ulichokifanya kwa huyu mzee kikubwa sana mbele za Mungu. Ubarikiwe, Mungu akuzidishie moyo wa imani na subra. Huyu mwingine akamwambia Mrs. Mrema, ulikuwa mke wa ukweli kabisa, tena ukawa kama house girl, baadaye ukawa daktari kabisa. Mungu hawezi kukuacha kabisa, pambana sister, mapenzi yako ya dhati kwa mzee Mrema yalidhihirika. Mrs. Mrema akamjibu akamwambia umenigusa sana, yaani umenigusa. Sababu hapa alichokizungumza ni kwamba ulikuwa mke wa kweli, lakini baadaye uligeuka kuwa house girl, msaidizi, kwa sababu mzee ilifikia stage anahitaji mtu wa kumsaidia, ama ilifikia stage anahitaji yule mtu wa kumtazama na kumwangalia kwa ukaribu zaidi, na ndio sababu iliyomfanya Mr. Mrema aweze kuoa katika uzee wake, kwa sababu alikuwa anajua anamhitaji mtu wa karibu. Watoto nao sawa, lakini hawawezi kunihudumia mengine kama mke atakavyoniangalia kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo alikuwa kama house girl, baadaye akaja kuwa kama daktari, lakini ndo hivyo. Mwingine alicomment hapa akamwambia kwamba keep on, yani anamwambia yani kuwa hivyo hivyo, yani hivyo hivyo, si sasa tu bali hata huko baadaye, usimsikilize mtu yoyote yule, Unafahamu, yani fanya hivyo. Mwingine akasema kwamba Mwenyezi Mungu akulipe kwa upendo ulionao kwa mumeo na akutie nguvu kwa majaribu yote, akuwezeshe uweze kuyashinda. Mwingine akamwambia kwamba la akusimamie mama yangu. Kwa comment nyingi sana hapa ni za kumtia moyo. Wewe mwambie dada Doreen, Mungu aendelee kukupa faraja. Wewe tayari hazina yako iko mbinguni kwa ulivyomtunza mumeo kwa mapendo na mapenzi ya dhati, ukampa huduma zote hadi kukufia mikononi. Ni dhahiri kwamba mlikuwa mmeivana na hakutaka wewe uwe mbali naye. Endelea kumpenda na kumwombea ili afurahie na malaika huko mbinguni kwa magumu unayoyapitia. Naamini kuwa chozi la mjane halidondoki chini bure bila sala ya mjane, na mambo mengine kama hayo ambayo alionekana akiandika hapa. Kwa hiki ndo kitu ambacho kimefanyika, ndo kitu ambacho kimeendelea huko mtandaoni katika siku 40 ambazo amefikisha tangu kufariki kwa Mrema. Mke wake amemwambia ni mengi ambayo yanaendelea, lakini kikubwa ni hivyo, bado niko salama, na anaendelea kumwenzi na kumwambia upendo wake kwa mume wake ni wa milele. Kwa hiyo usitegemee kuona Mrs. Mrema anamsahau mume wake hata kama hayupo katika ulimwengu huu ambao tunauishi sisi. Achilia komenti yako hapa, neno moja kwa mista wetu huyu aliyetangulia mbele za haki katika hizi siku 40 ambazo amezifikisha tangu aondoke. Achilia komenti yako na neno moja kwa Mrs. Mrema, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph na